Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unashuhudia tayari kumeanza kuchangamka. Niko na mzee wa kapu la magoli kama ambavyo unalitazama ama unalishuhudia kwa uzuri kabisa. Amevuka maji bwana kutoka Dar es Salaam kuja hapa Zanzibar kushangilia chama lake la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Nisiwe mzungumzaji sana, mengi anayo yeye kuelekea mchezo huu. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari?
Yaani niko poa, niko vizuri, ndio maana nimefika.
Ndio vibe hilo.
Yaani niko vizuri, ndio maana nimekata maji. Hivi sasa hivi unavyoniona hapa ndio nimefika nikitokea Dar es Salaam. Kwanza kabla ya yote kabisa, kwa jina naitwa Sylvester, ni mwanachama wa kapu la magoli VIPB.
Usiniambie.
Ndio.
Naona kapu kubwa kweli kweli.
Hii Unajua sisi ni watu wa sports, ndio maana popote ilipo Simba nasi tupo.
Malitaji ya magoli.
Ni kwa nini nasema sisi tunaipa Simba nguvu, tunaishangilia inapokuwa inaenda popote, nasi tupo. Sisi tunasema kwa siku ya leo mpaka mwanzo tumejitoa, tumekuja, tumeacha kazi zetu. Tunachokiomba sana wachezaji wetu kwenye wapo wasikie tunachokiongea, wapambane, na tunaamini mpaka sasa hivi timu yetu inacheza vizuri, timu imeandaliwa, iko vizuri, unaona, wapambane tuweze kupata pointi tatu muhimu ndio tulizozifuata huku, na nakuhakikishia refari akichezesha mechi hii sheria 17 za mchezo, sisi tunavuna magoli mengi, yakipungua sana ni 4 5.
Kwamba watano anabebwa na mwamuzi wa mchezo.
Ninafikiri kwa kila mtu anaofuatilia dabi ya Kariakoo inapochezwa lazima malalamiko ya ajabu ajabu yatokee. Kwa mfano, unaweza kukuta shengine mtu goli linatoka pembeni, mpira kutoka pembeni anarudisha, refari anaita kati.
Mara sita zote mpoteze.
Unajua nakwambia hivi, mimi naongea, kunaongea ndo kisports zaidi. Kama unaangalia hapa na namba zangu nitakuachia. Kwenye mpira kuna mambo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw. Unaona? Sasa yote kwa yote kuna vitu vingine vinafanyika, inakuwa ni kuzidia da kwa mchezo, tunafungwa tulamiki. Lakini kuna mambo mengine yanatokea kisports huwa si kawaida. Ndio maana tunasema hivi, tunaomba refari wa leo, tunamuonya mara kwa mara toka tuko Dar es Salaam na sasa hivi nimeingia Zanzibar, ninaongea achezeshe sheria 17 za mchezo. Mwenye kufungwa afungwe, mwenye kudraw adraw, kusiwe na malalamiko aina yoyote yale.
Mbona mwenye kushinda umtaji?
Mimi nasema hivi, narudia tena, chonde chonde, mwenye kushinda ashinde. Siwezi nikasema fulani, ila sasa kwa kuwa unanilazimisha niongee, mimi nakwambia Simba Sports Club inaokamata nafasi ya 5 barani Afrika, leo tunakuja kuliua lijitu, tunalipiga lijitu. Ndio maana nikaonya mara kwa mara, rudia rudia kwamba sheria 17 za mchezo zifuatwe sheria yake. Sisi tunakwambia tutachukua pointi 3 muhimu ili hapa kapu la magoli litarudi Dar es Salaam na magoli 3 na pointi 3 muhimu.
Michezo 6 ambayo imepita mmepoteza yote mbele ya mtani, lakini historia kubwa ni kichapo cha magoli 5-1. Kuelekea mchezo huu kama mashabiki, kuna namna mkizungumza huko kunakuwa na pressure na hofu ya kuwaendea watani?
Sisi tunasema hivi, Simba Sports Club kwa kifupi kisports, kipindi fulani ilikuwa inakuwa yani inacheza mpira sio kujituma. Sasa wale chacha France tunajua tumeshawatoa, sasa hivi tumeingiza maingizo mapya, nafikiri hata mwenyewe umeshaangalia Simba imerudi kwenye ukubwa wake, Simba imerudi kwenye ule mpira ambao sisi tulikuwa tukiutaka. Kwa hiyo tunakueleza kwa sasa hivi mtu yoyote kimtafuta ambaye ni sports akiangalia Simba inavyocheza sasa hivi sio Simba kipindi cha nyuma.
Kwamba mechi hii mnaenda kuonyesha mabadiliko.
Yaani nakwambia hivi, ndio maana nikwambia mpira na mambo matatu. Tukishinda, ila nguvu ya kushinda iko pale pale, tutashinda. Ikitokea tukidraw ni mojawapo ya mchezo. Ndio maana nikakutajia kwenye mpira kuna mambo matatu. Ni kwa nini nasema ninaamini kikosi changu kilichojengeka kwa sasa hivi kiko vizuri, hakina shida, watu wacheza kujituma, wanapambana, tunafurahi.
Kwani ukiwa kama shabiki ulikuwa unahisi shida iko wapi kwa Simba kupoteza mara 6 mbele ya mtani?
Simba kupoteza mara ngapi? Nasema mara 6.
Mara 6.
Kulikuwa kunatokea kwa mambo kama matatu kiufundi zaidi. Cha kwanza, wachezaji walikuwa hawajitumi. Wachezaji walikuwa hawajitumi, na baadhi ya wachezaji walikuwa wanatumika. Walikuwa wanatumika na upande wa pili. Ndio maana tunasema sisi hivi, yale makando makando au wale chawachawa tumeshawatoa, tumeleta watu wa mpira, wapambanaji, Wanaangalia brandi ya Simba, logo ya Simba ni kubwa. Kuna watu walikuwa wanacheza pale Simba walikuwa fanani na kuchezea Simba Sports Club kutokana na uwezo wao ni mdogo, na wengine walikuwa wanatumika.
Urejeo wa Clatous Chota Chama ambaye msimu uliopita mlikutana naye akiwa mbele ya watani, leo mnakwenda kucheza naye dhidi ya mtani. Unamzungumziaje mara baada ya kurejea? Maana wengi wanasema kama mmefeli kumrejesha, hakustahili tena kuwa katika kikosi cha Simba.
Sawa sawa. Mimi nasema hivi kwa binafsi yangu mimi, na popote walipo Simba Tanzania nzima hili wanalijua. Bwana Chama kama Chama, yale ni maneno ya Simba na Yanga utani utani, au yuko hivi yuko hivi yuko hivi, mambo ya kutaniana. Lakini Clatous Chama ni mchezaji mzuri, Clatous Chama ana uwezo, ni mbunifu. Ndio maana alipokwenda Yanga, sisi tulisema kule amekwenda kufata pesa. Mpira aliuacha Simba Sports Club. Mpira aliuacha Simba Sports Club, ila amerudi Simba Sports Club na mpira wake ameukuta, na sasa hivi na kama mechi mbili tatu nafikiri umezifuatilia, umeziangalia Chama anachokifanya, pushing, timu inacheza inavyotakiwa. Kwa hiyo Chama akirudi Simba anajua amekuja nyumbani kwao. Hata baba yake aliposikia Chama anataka kurudi Simba Sports Club, palipomtangaza hapa Tanzania, pamempa maisha yake makubwa kuipitia Simba. Alifurahi sana yule mzee, aliongea akiwa analia, clip yake tunayo kwamba mwanangu, rudi kwenye timu yako iliyokupa mafanikio makubwa, na mpira ukicheza unaonekana. Chama alikwenda Yanga kufuata pesa, mpira aliuacha Simba Sports Club.
Hatari kweli kweli. Tumsikie shabiki mwingine, kwa jina lako unafahamika kama nani?
Mimi kwa jina nafahamika kwa jina la Akram, pia mshabiki wa Simba kindakindaki.
Lialia.
Lia lia kabisa.
Bwana, mechi iliyopita mmetoa sare dhidi ya Walimazabibu Dodoma Jiji, lakini mtani mechi yake iliyopita amepata ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania. Magoli 5 ambayo nyinyi pia mlifungwa, lakini nyinyi mlipata moja. Haikupi pressure kuelekea katika mchezo huu mkubwa hapa Tanzania?
Kwanza tutambue kuwa kwamba Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, ndio maana hata kipindi kile tunacheza pale Dodoma, sio kwamba tulikuwa tupate matokeo, lakini walitufanyia hujuma wale wachezaji wa Dodoma. Ukija kucheki mchezaji anabebwa kwenye machela, anafika mbele afanyaje? Ajidondosha. Huo pia ni wakati wa kula muda sana. Kwa hiyo sisi kilichotunyima matokeo pale pengine ni janjanja tu za wachezaji wa Dodoma Jiji. Lakini mimi naamini Simba iko vizuri, na hapa nimekuja nafuata matokeo. Nimekuja na kepo la magoli. Aidha hili haliwezi likarudi tupu. Lazima tupige tatu hapo.
Mko nyuma kwa alama 5 mbele ya mtani Yanga Afrika na wote mna michezo sare. Unaamini hii leo mtakwenda kupunguza gap la alama mpaka kufikia alama 2?
Cha kukwambia tu kwamba kweli tuko nyuma kwa alama 5, lakini ninachoamini kwa leo tumeshapunguza gepo. Aidha point 3 muhimu leo. Kwa hiyo tuhesabu tuko nyuma ya pointi 2.
Kinachokupa ujasiri na ujeuri wa kuzungumza hivyo licha ya yote ambayo yamepita nyuma hasa ni kipi?
Ni kuboresha kikosi. Kikosi chetu tumekiboresha, hasa usajili wa dirisha dogo, tumeleta wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye kutani vizuri. Kwa mfano tuna Basage, tuna Wawila, yani tuna wachezaji kibao. Kwa kwamba kikosi ambacho kilikuwa kimepita kilikuwa hakina ubora zaidi ya kikosi hiki. Kwa hiyo tumesema tumejipanga vizuri. Leo hapa lazima tuondoke na pointi 3 muhimu. Tumetoka Dar, tumekuja huku, aidha hatujaja bure. Tumetumia nauli, tumekuja kulipa tiketi, bado msosi, tupakulala, afu tuje turudi patupu, sio kweli. Kwa hiyo naambia tu washabiki wa Simba Tanzania nzima, sisi hii game ni ya kwetu.
Moyo wako unazungumza ama unamtazama mchezaji gani akienda kutupia goli la kwanza kwa upande wa Simba?
Pale nadhani ni Abasage. Yeah.
Libasa Gweye.
Yule ndio atakuwa kiongozi wa mabao leo.
Hatari. Mimi nikutakie kila la heri.
Haya.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Wekundu Msimbazi Simba Sports Club nikizungumza nao hapa nje ya uwanja wa Amani Complex kuelekea katika mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 2:15. Wana imani kabisa kwamba kapu la magoli ambalo wamekuja nalo halitarudi tupu, bali litarudi likiwa na alama 3 muhimu. Endelea kubaki na Manara TV.